Kwa nini tukasema washirikina na wao huingia katika uzinifu? Peleleza waganga wa kienyeji walivyowamaliza wanawake kwa kuwazini baadhi yao, na wala hawajawamaliza. Nasema kumaliza kwenyewe kwa maana wamekuwa wamewapata wengi. Ukenda umenasa, mie na shida, sijui nilikuwa nifanywe hivi, mume wangu hanipendi, kwa hivyo nimekuja kuchukua dawa ya mapenzi. Anakwambia ipo dawa ya mapenzi, lakini nianze mie. Ndio mshirikina huyo. Anakwambia anze. Kwa wewe tuna mumeo haiji, tuanze sie kwanza. Tayari watu wanafanya maasi, halafu anasema si bora kufanikiwa, kwani kanibandua. Maneno ya ajabu ajabu mtamsikia, kwani kanibandua. Kakubandua pakubwa, eh? Kakubandua maana kakashakutoa katika mambo ya kheri mangapi? Zinaa moja inamtosha mtu kumwingiza motoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zinaa moja itamtosha mtu kumwingiza motoni kama hajatubia. Zinaa moja. Je, leo tuko wapi? Tumepata nafasi ya kutubia, ndio hii jamani. Hii ndiyo nafasi ya kutubia, huu ndio wakati. Walmuminu khairu, na muumini atakuwa mbora zaidi. Muumini atakuwa ni mbora zaidi kuliko mwanamme mshirikina. Walmuminu khairu min mushrik, na muumini atakuwa bora zaidi kuliko mshirikina. Walau ajabakum, japo kama atakupendezesheni, mtamuona mzuri, amevaa kiatu kimepinda, amekuja pale. Maana wanaume wengine wana sifa, anaweza kwenda dukani pale, wewe uliokuwa jicho lako halijatulia, wewe uliokuwa bado sikio lako halijasikia. Ndo hao Mwenyezi Mungu akasema mpaka akafikia kwenye sikio kuwa hajasikia mtu au waja ambao wameanza nyoyo kuharibika na macho yakaharibika na masikio yakaharibika. Mwenyezi Mungu akapiga mihuri ya uovu kwa watu hao wenye tabia hizo. Mwenyezi Mungu alizungumza nini? Anasema ulaika kal an'am, hao wameshakuwa kama wanyama, hao wameshakuwa kama wanyama, hawasikii chochote. Bal hum adallu, na lakini hao watakuwa wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama, na hao ndio ambao wameghafilika. Kwa hivyo akija dukani tu pale, na siku hizi tuna kawaida wanawake nao hutaka wakae madukani sana. Mwanamke kukaa dukani ni dharura tu, na kama anakaa dukani akae hasa dukani kweli, asikae yeye kibiashara. Leo wanawake wanakaa dukani kibiashara. Kakaa dukani mtu kajiremba, kajitia mapiko, mawanja, biashara zote anafanya, anauza duka na anauza kufa. Ni kufa tu, mambo ya zinaa ni kufa tu. Anauza duka na anauza kufa, yote hivyo anauza. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia zinaa mambo yake matatu. Mmoja wapo akasema yurithul faqri, itazidisha, inarithisha ufakiri zinaa. Na zinaa inakwenda vipi? Zinaa lazima mtu ende na yale matendo ya zinaa, na katika moja matendo ya zinaa yapo mengi matendo ya zinaa yanafikia 7 matendo ya zinaa. Mojawapo katika matendo ya zinaa ni kujipamba nje mwanamke. Kwa hiyo wewe utakataa, mie si mzinifu, mie si zini, najistahi, najiheshimu. Wewe midamu unajitia manukato ukiwa nje, unajiweka mapambo ukiwa nje. Wengine Ramadhani hii wanajitia manukato na mapambo wanaweka nje, wanaona ni jambo la kawaida. Sijala mie, sijafungua mie, mie nipo tu, nimekaa kama kawaida, sijaharibu bado Ramadhani yangu. Wewe mwanamke umejipamba tayari, una makalkiti tayari, una rangi za mdomo, makeup sijui, tayari umejichukulia matayarisho yote ya zinaa. Iko wapi saumu?